Habari ndugu mtazamaji, taarifa zilizotufikia leo kwenye meza yetu ya habari ni kuhusiana na WaziriWaAfya ambaye wengi wanamfahamu kama Dorothy Gwajima, ambaye kwa namna moja ama nyingine inasemekana ya kwamba ni shemeji yake na Askofu Josephat Gwajima, kwa maana ya kwamba kaka wa Askofu Josephat Gwajima amemuoa WaziriWaAfya ambaye ni Dorothy Gwajima, ambapo hivi karibuni tumeweza kushuhudia mgogoro mzito kati ya WaziriWaAfya pamoja na Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe. Wameweza kuzozana na kutupiana vijembe, huyu aliweza kusema hivi, lakini pia na huyu alikuwa akirudishia, yani WaziriWaAfya alikuwa akimsema Askofu Gwajima, lakini pia Askofu Gwajima pia naye ilikuwa ikifika Jumapili kanisani naye anamsema WaziriWaAfya, kitu ambacho kimeweza kujenga picha mbaya kwa wananchi, lakini pia kimeweza kuharibu taswira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ameweza kuonekana ya kwamba waziri aliyemteua ameweza yani ni kama anamletea, yani ni kama anasababisha rais aonekane kana kwamba hakuna kitu alichokifanya, kwa sababu ameteua nothing, yani ameteua mtu ambaye hafai na hakufaa kuwa waziri kwa sababu ya vitendo vile ambavyo tayari ameonyesha kuwa anavifanya. Sasa nafikiri wengi tunakumbuka ile kitu kikubwa ambacho kimesababisha RaisSamia aweze kufanya maamuzi magumu ni ile siku ya juzi ambayo Askofu Gwajima aliweza kuja na mzazi wake pale kanisani kwake na wakaweza kuzungumza mengi mpaka ikafikia hatua ya yule mzazi kuweza kusema kwamba Waziri Dorothy Gwajima aache kulitumia jina la Gwajima mara moja, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kusababisha taharuki na mfarakano katika familia yake, ya kwamba familia yake kwa sasa imeanza kuingia katika marumbano makubwa kwa sababu ya Waziri Dorothy Gwajima ambaye pia ni mke wao, ama ni mkamwana wake, yani mkamwana wa mzee ambaye ni babake Gwajima. Kwa hiyo kitu hicho kiliweza kusababisha mkanganyiko mkubwa sana, na Watanzania wengi sana waliweza kujiuliza maswali mengi sana, na hata ilifikia hatua ya kuweza kumtaka rais aweze kumtumbua. Na kama ilivyo kawaida wengi tunakumbuka kwamba Askofu Gwajima aliweza kusema kwamba WaziriWaAfya Dorothy Gwajima pamoja na Dr. Morel waweze kujiuzuru haraka kwa sababu wameweza kuonekana kwamba wizara haiwafai kabisa, kwa sababu ni vigeugeu, lakini pia kazi zao wanazifanya kwa kukurupuka, yani hawafati utaratibu, yani wapo, yani huyu akiongea hivi wao wanakurupuka kumjibu, yani wapo. Kwa hiyo Gwajima aliweza kuzungumza hayo na kuweza aweze kujiuzuru kabla haja ya watumbua. Sasa taarifa tulionao leo ni kwamba inasemekana WaziriWaAfya Dorothy Gwajima ametumbuliwa, kwa sababu nilijaribu pia kupita-pita katika huko Instagram, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Veronica Friends aliweza kumposti WaziriWaAfya na kuandika ya kwamba nasikia kimenuka huko, mama kashapindua meza, kitu ambacho kiliweza kuconnect dot kwa Watanzania na Watanzania kuweza kujiuliza maswali mengi ya kwamba huenda WaziriWaAfya ametumbuliwa na ametumbuliwa kimya kimya kwa sababu ya kuepusha haya marumbano yanayoendelea juu ya Watanzania Kumjadili, yani wanavyokuwa ni wakimjadili huyu waziri wa afya. Kwa hivyo inasemekana, mimi nilivyohisi ni kwamba ameweza kutumbuliwa, isipokuwa hawajaweza kuweka public na hawajaweza kutangaza kwa watu, kwa sababu tayari inafahamika ya kwamba kuna mjadala mkubwa na mzito unaoendelea, huku Watanzania wengi wakimjadili kwa mabaya waziri wa afya. Kwa hiyo hiyo post ya Veronica Francis imeweza kuibua maswali mengi sana kwa Watanzania na watu kuweza kujiuliza maswali na watu wengine kuweza kusema kwamba huyo tayari ashakula 50 zake, yani tayari ameshatumbuliwa. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo tumekutana nayo leo. Sasa sijajua kama ametumbuliwa au la. Kitakachojiri na kitakachoendelea na taarifa tutakayoipata juu ya Waziri Dorothy Gwajima tutahakikisha kabisa mnaipata, nyie wana Bisan Online Media. Kikubwa ni kusubscribe na kuendelea kuwa karibu nasi, ila nahisi atakuwa ametumbuliwa. Taarifa zaidi tutaweza kuwaletea hivi punde. Kikubwa ni kusubscribe na kuwasha alama ya kengele, yani bonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa ama kupostiwa katika channel hii. Kwa hiyo kitakachokuwa kimeendelea juu ya Waziri Dorothy Gwajima tutawaleteeni muda sio mrefu. Lakini nilijaribu kupitia baadhi ya komenti katika posti ile ya Veronica Francis ili niweze kuona Watanzania wao wameweza kureact vipi, lakini nikaja kugundua kwamba Watanzania wengi wanamchukia sana Waziri Dorothy Gwajima, ni kana kwamba hakuna anachokifanya katika ile wizara aliyopewa ama dhamana aliyopewa ya kuwa waziri. Naomba nipitie komenti mbili tatu hapa niweze kukusomea ewe mwana Bisan Online Media, pia uweze kuona ni kwamba Watanzania wameweza kureact vipi. Kuna mtu hapa aliweza kusema kwamba huyo waziri Dorothy Gwajima ametumbuliwa. Yani huyo sasa hivi ameshakula 50 zake, yani huyo hatupo naye tena, sasa hivi wizarani yupo mtu mwingine. Kisha akaweka vimoji vya kuchekacheka. Lakini pia kuna mtu mwingine aliweza comment na kusema kwamba mimi natamani tu hata waweze kumuondoa hapo kwa sababu ananichefua sana, sioni hata anachokifanya kwa sababu ameweza kukiuka zile sheria, kanuni na taratibu za mzee wetu hayati JPM, lakini pia ameweza kuonyesha taswira ya kuwa kigeugeu. Kwa hivyo mimi sipatani naye hata kidogo. Mimi naomba tu waweze kumuondoa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimezipitia ndugu mtazamaji, kwa baadhi ya Watanzania juu ya ile posti ambayo aliweza kuiposti Veronica Francis. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwana Bisan Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisan Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.